Duniani Leo, nusu saa ya habari kutoka Sauti ya Amerika VOA. Mimi naitwa Kenneth Bwire nikiwa hapa Washington DC. Tuanze na muhtasari wa habari muhimu. Rais wa Russia Vladimir Putin ametangaza amri ya kijeshi katika majimbo manne aliyonyakua kimabavu kutoka Ukraine. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss amesema ni mpiganaji na hawezi kukata tamaa huku akikabiliwa na wakati mgumu bungeni kutokana na sera yake ya uchumi. Karibu. Rais wa Russia Vladimir Putin ametangaza sheria ya kijeshi katika majimbo ambayo amenyakua kimabavu ya Donetsk, Lugansk, Kherson na Zaporizhia nchini Ukraine. Putin ametangaza hatua hiyo wakati wa kikao cha Baraza la Usalama wa Kitaifa kilichoonyesha moja kwa moja kupitia televisheni. Wakati huo huo, Russia imewataka wakazi wa mji wa Kherson kusini mwa Ukraine kuondoka sehemu hiyo, ikionya kwamba wanajeshi wa Ukraine wanapanga kutekeleza mashambulizi makali katika juhudi za kutaka kuchukua tena udhibiti wa miji iliyo chini ya Ukraine. Jenerali Sergei Surovikin ambaye ameteuliwa wiki iliyopita kuongoza mashambulizi ya Russia dhidi ya Ukraine amesema kwamba katika muda wa siku 10 zilizopita jeshi la Russia limekuwa likijitayarisha kuwahamisha watu kutoka mji wa Kherson.
В целом обстановка в зоне проведения
Hali katika jeshi hiyo ambayo kuna operesheni maalumu ya kijeshi sio nzuri. Adui hujaa mipango yake ya kushambulia wanajeshi wa Russia, analenga Kupiansk, Liman na Mykolaiv, Kryvyi Rih.
Kherson ni mojawapo ya majimbo manne ya Ukraine ambayo Russia ilijitengea kimabavu. Wanajeshi wa Russia walitangulia kudhibiti Kherson walipovamia Ukraine Februari 24, lakini wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakitekeleza mashambulizi makali kuelekea kusini na wanakaribia kuingia mjini. Kamanda wa jeshi la Russia amesema hali ni ngumu kwa wanajeshi wake nchini Ukraine ambao wamekumbana na mashambulizi makali kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine katika sehemu za mashariki na kusini.
объектам социальной.
Lengo letu kubwa ni kuokoa maisha ya raia na wanajeshi wetu. Tutafanya kazi kwa tahadhari kubwa kwa kuwa wakati unaofaa na hatutasita kufanya maamuzi magumu zaidi.
Ukraine imeonya kwamba inakumbana na hatari kubwa ya ukosefu wa umeme baada ya Rais Volodymyr Zelensky kusema kwamba mashambulizi ya kila mara ya makombora ya Russia yameharibu theluthi moja ya mitambo ya umeme ya Ukraine wakati kipindi cha baridi kinapoanza. Wanajeshi wa Korea Kusini na Wamarekani wamefanya mazoezi ya kujenga daraja zinazoelea juu ya maji kubeba vifaru vya kijeshi na magari mengine ya vita katika mito tofauti leo Jumatano kama sehemu ya mazoezi ambayo yameikasirisha Korea Kaskazini. Ndege za Korea Kusini za kutekeleza mashambulizi ya mabomu zimepaa angani huku magari ya vita yakifyatua mizinga ya moshi hewani wakati wa mazoezi hayo ya kuvuka mito ya Namhan na Yeoju juu ya daraja za kuelea kusini mwa Seoul. Korea Kusini na Marekani zimesema kwamba mazoezi hayo ni ya kujilinda na ni muhimu katika kuizuia Korea Kaskazini. Kwa upande wake, Korea Kaskazini imejibu kwa kufyatua makombora kadhaa. Shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini KCNA limeripoti kwamba jeshi la Korea Kaskazini limeamrisha wanajeshi wake kufyatua makombora kadhaa kutoka pwani za mashariki na magharibi. Jeshi la Korea Kaskazini limesema kwamba hatua hiyo ni ya kujibu mashambulizi ya roketi yaliyotekelezwa na Korea Kusini mara 10. Majibizano ya kufyatua makombora yanajiri muda mfupi baada ya Korea Kaskazini kufyatua makombora 100 kuelekea baharini na mengine 150 kutoka pwani yake ya mashariki Jumanne usiku. Duniani Leo. Nchini Tanzania, serikali imeanzisha mpango wa kuimarisha sekta ya madini nchini humo kwa kuwasaidia wachimbaji madini wadogo wadogo kutumia teknolojia isiyoathiri afya yao au kuharibu mazingira. Serikali inalenga kumaliza matumizi ya kemikali katika uchimbaji dhahabu pamoja na kuhakikisha kwamba kazi hiyo inakuwa ya gharama nafuu, anavyoripoti mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Idi Uwesu.
Kazi inaendelea katika mgodi huu wa kuchimba dhahabu wa Mwakitolyo katika mkoa wa Shinyanga, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Mgodi huu tunaelezwa unaajiri watu takriban 10,000 wakifanya shughuli mbalimbali za uchimbaji na uchakataji wa madini ya dhahabu. Matumizi ya zebaki ama mercury hapa yanafanyika kwa kiasi kikubwa, kwani ndiyo njia pekee inayotumika kuchakata dhahabu. Licha ya kuwa na athari kubwa kwa mwili wa binadamu na mazingira, lakini hakuna budi kupambana. Ingawa wengi wa wafanyakazi hapa hawaonekani. Kazi inaendelea katika mgodi huu wa kuchimba dhahabu wa Mwakitolyo katika mkoa wa Shinyanga, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Mgodi huu tunaelezwa unaajiri watu takriban 10,000 wakifanya shughuli mbalimbali za uchimbaji na uchakataji wa madini ya dhahabu. Matumizi ya zebaki ama mercury hapa yanafanyika kwa kiasi kikubwa, kwani ndiyo njia pekee inayotumika kuchakata dhahabu. Licha ya kuwa na athari kubwa kwa mwili wa binadamu na mazingira, lakini hakuna budi kupambana. Ingawa wengi wa wafanyakazi hapa hawaonekani. Kazi inaendelea katika mgodi huu wa kuchimba dhahabu wa Mwakitolyo katika mkoa wa Shinyanga, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Mgodi huu tunaelezwa unaajiri watu takriban 10,000 wakifanya shughuli mbalimbali za uchimbaji na uchakataji wa madini ya dhahabu.
Kwamba iendelee kuzunguka tu kwenye lile eneo dogo badala ya kusambaa sehemu kubwa.
Kwa mujibu wa ofisi ya makamu wa rais mazingira, wachimbaji wadogo hutumia wastani wa tani 18 za zebaki ama mercury kila mwaka kwenye shughuli zao za uchimbaji. Kiwango hiki ni kikubwa na athari zake kwa afya ya binadamu na mazingira si nzuri.
Kama unaosha, uoshe katika eneo ambalo linakubalika na liko katika viwango ambavyo vinakubalika.
Dr. Befrina Igulu ni msimamizi wa mradi wa udhibiti wa matumizi ya zebaki katika Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC hapa Tanzania.
Na changamoto kubwa ambayo
Anasema licha ya athari za moja kwa moja zitokanazo na matumizi ya zebaki kwa mwanadamu katika ubongo na misuli, lakini huenezwa pia kupitia mimea, wadudu na wanyama.
inatoka kwa kiumbe kimoja kwenda kwa kiumbe mwingine. Kwa maana ukiweka kwenye udongo itabebwa na labda tuseme kimea ambacho kiko kwenye udongo kitaweza kuibeba. Ikija kwamba kuna jamii yote ya kitu kitaila kama wadudu na hata samaki kula hao wadudu mpaka inafika kwa binadamu. Kwa hiyo inavyofika kwa binadamu inakuwa imefika katika hatua ambayo ndio sasa madhara yake tunaanza kuona yanatuathiri.
Dr. Befrina anaeleza kuwa kutokana na athari hizi, NEMC na wadau wengine wanafanya jitihada za kupunguza na hatimaye kukomesha matumizi ya zebaki katika uchimbaji. Kwa sasa wanaendelea kuweka mazingira kwa njia mbili mbadala.
Ni njia ya kuchoma, kwa Kiingereza wanaita direct smelting. Kwa hiyo kuchoma inakuja na kwamba vile vile ambavyo mchimbaji mdogo anafanya shughuli zake, akifika pale ambapo aende akatumie mercury, badala yake anaweza akarudi akachoma akapata uji. Alafu ule uji kwa mujibu wa tofauti ya uzito wake unategemea dhahabu itakaa juu na haya matirio mengine ambayo sio ya dhahabu yatakaa chini.
Njia ya pili ni matumizi ya kemikali ya cyanide ambayo hata hivyo Dr. Befrina anasema kutokana na gharama yake kuwa juu na kutumia muda mrefu zaidi ya zebaki, wachimbaji wadogo si rahisi kuitumia. Hivyo hivi sasa wanafanya tafiti kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam za kujenga mitambo midogo itakayowezesha matumizi ya cyanide pamoja na ya makaa ya mawe ili kuwapunguzia gharama wachimbaji hawa. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Naam, mwelekezo wangu ananiarifu kwamba kuna hitilafu kidogo ya mitandao mtambo, lakini inashughulikiwa, na mimi naona nina hitilafu ya ulimi. Kunuia radi. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss amejitetea kama mpiganaji na sio mtu wa kukata tamaa wakati amekabiliwa na upinzani mkali bungeni kutoka kwa chama chake cha Conservative kuhusiana na mpango wake wa uchumi ambao umekosolewa sana Uingereza. Katika kikao kilichojaa majibizano na hisia kali, kiongozi wa chama cha Labour Keir Starmer aliwauliza wabunge kwa nini huyu yungali madarakani. Truss alimjibu kwa kusema,
Mr. Speaker, Mr. Speaker, I am a fighter and not a quitter.
Bwana Spika, mimi ni mpiganaji. Mimi sio mtu wa kukata tamaa. Hatua ambazo nimechukua ni kwa maslahi ya taifa ili kuhakikisha kwamba tuna hali ya uchumi ambayo ni nzuri.
Truss amehudhuria kikao chake cha kwanza cha kujibu maswali ya wabunge hii leo tangu alipomtemua Jeremy Hunt kuwa waziri wa fedha. Ameomba bunge msamaha na kukiri kwamba alikosea kutokana na mpango wake wa uchumi. Baadhi ya wabunge walitatiza hotuba yake kila mara wakipaza sauti na kumtaka ajiuzulu. Kiongozi wa chama cha Labour Starmer akimshambulia zaidi.
Mr. Speaker, the only mandate she's ever had is from members opposite.
Bwana Spika, mamlaka pekee aliyowahi kuwa nayo kutoka kwa wabunge wa upinzani yalikuwa ya kujenga uchumi, na hilo lilimalizika vibaya sana. Nchi haikupata chochote cha kuonyesha kando na uharibifu wa uchumi. Miaka miwili ya nishati ya bure imeenda hivyo. Mpango wa ununuzi bila kodi umeharibika, na yule ambaye alionekana kuwa rafiki yake mkubwa aliyekuwa kansela naye ameenda. Wote wameenda.
Economic credibility gone.
Kutoka Uingereza tuangazie habari nyingine na zikisomwa na Harrison Kamau.
Shambulizi la bomu leo Jumatano huko Myanmar karibu na lango kuu la kuingia kwenye gereza kuu ambalo wafungwa wa kisiasa wanazuiliwa limesababisha vifo vya watu wanane, wakiwemo wageni na wafanyakazi wa gereza, vyombo vya habari vya ndani na serikali wamesema. Watu watano ambao walikuwa wakipeleka vifurushi kwa wafungwa na wafanyakazi watatu wa gereza waliuawa wakati mabomu mawili yalipolipuka kiasi cha saa 3 na dakika kadhaa asubuhi kwa saa za huko. News of Myanmar, mtandao wa habari ambao umeelemea kwenye serikali ya kijeshi, uliripoti kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram. Milipuko ilitokea ndani na nje ya ofisi ya kupokea wageni karibu na lango kuu la gereza la Insein mjini Yangon, mji mkubwa nchini humo. Ofisi ya habari ya jeshi imethibitisha taarifa hiyo kwa kusema kwamba wageni watano akiwemo msichana wa miaka 10 na wafanyakazi watatu wa gereza hilo waliuawa na bomu ambalo halikulipuka likigundulika kwenye moja ya vifurushi. Taarifa ilisema wageni 13 pamoja na mvulana wa miaka 9 na wafanyakazi watano wa gereza walitibiwa kwa majeraha katika hospitali ya kitongoji cha Insein. Kupambana na ugaidi ni lazima iwe ni kipaumbele kwa kila nchi, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema mapema leo wakati akiwatembelea waathirika wa mauaji ya mashambulizi ya kigaidi ya mwaka 2008 katika mji wa magharibi wa Mumbai nchini India. Guterres ambaye yuko kwenye ziara ya siku tatu nchini humo alitembelea kumbukumbu ya waathirika kwenye hoteli ya Taj Mahal Palace ambako aliweka shada la maua na kuangalia picha za mashambulizi. Wamarekani 6 walikuwa miongoni mwa watu 166 na watu 10 waliokuwa na silaha ambao waliingia kwenye mji huo wa kibiashara na kutumia boti kukaa kwa siku tatu wakifyatua risasi na kurusha maguruneti kuzunguka sehemu mbalimbali za mji. Mapambano ya ugaidi ni kipaumbele kikuu kwa Umoja wa Mataifa, Guterres ameongeza. Na rais wa Uturuki Tayyip Erdogan amesema mapema leo kwamba alikubaliana na mwenzake wa Russia Vladimir Putin kuunda kituo cha usambazaji gesi nchini Uturuki. Akiongea na wanachama wa chama chake cha AK katika bunge, Erdogan alisema Putin alisema Ulaya inaweza kupata gesi yake kutoka nchini Uturuki. Putin wiki iliyopita alipendekeza Uturuki kuwa ni kituo cha usambazaji gesi baada ya mabomba ya Nord Stream kwenye bahari ya Baltic kuharibiwa na milipuko mwezi uliopita. Umoja wa Ulaya ambao awali uliigeukia Russia kwa kiasi cha asilimia 40 ya mahitaji yake ya gesi, hata hivyo inatafuta njia nyingine ili kuondoa utegemezi wa gesi kutoka Russia kufuatia uvamizi wa Putin nchini Ukraine mwezi Februari. Waagizaji wakubwa wa gesi huko EU kama Ujerumani na Italy wamepata njia mbadala na kuweka akiba ya gesi kabla ya majira ya baridi ambao huenda yakawa ya hali ngumu zaidi kwa sababu ya kupanda kwa bei za nishati na hofu ya mgao wa umeme. Bomba la Nord Stream 2 lilikuwa linaunganisha Russia na Ujerumani na liliharibiwa mwezi uliopita na kiwango kikubwa cha gesi kuvuja.
Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA. Tunakamilisha sehemu ya kwanza kutoka Sauti ya Amerika. Baada ya mapumziko mafupi itakuletea habari zaidi ikiwemo masuala yanayohusiana na wakazi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulilia serikali kuwasaidia kwa muda mrefu. Duniani Leo.
Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani.
Kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, VOA, Washington DC. Mtazamaji, maajabu ya dunia ni mengi. Mojawapo kati ya mataifa maskini duniani ni Chad. Sehemu kubwa ya nchi hiyo ni janga isiyopatikana na bahari, lakini hivi sasa inakumbwa na mafuriko ambayo yanawaathiri maelfu ya watu. Mji mkuu wa Chad nao umekuwa mapokezi ya waathiriwa wa mafuriko. Idi Ligongo anaripoti.
Katika kitongoji cha Walia cha watu wa tabaka la chini kusini mwa mji mkuu wa N'Djamena, darzeni ya nyumba zilisombwa wiki iliyopita baada ya mto Chari kufurika kutokana na mvua nyingi zisizo za kawaida. Viwango vya maji vilipanda na kufikia hadi mita 5, viwango ambavyo maafisa wa mji wanasema haijapata kutokea, na hivyo kuweza kusomba vizingiti vilivyojengwa kienyeji na wakazi ili kuzuia maji kuingia katika nyumba zao. Antoinette Nemersie, mkazi wa Wali, akisimama maji yamemfikia vifundo vya miguu, anasema siku ya Alhamisi maji ya mafuriko yalivunja vizingiti na kuharibu kabisa nyumba yake.
Jana karibu ya usiku wa manane ndipo maji yalianza kuingia. Tulipiga kelele kuomba msaada, tukachukua vitu na kujaribu kuweka kama vizingiti, lakini kufikia saa 2 asubuhi tulishindwa nguvu. Kwa hivi sasa bado tuna maji ndani ya nyumba na tumechoka.
Nemersi anasema mbali ya hayo yote, kuna watu wanazunguka mitaani kwa maboti wakiiba mali kutoka katika nyumba zilizoharibika na watu wameondoka. Siku ya Jumatatu, njia kuu kutoka Walia hadi mji mkuu ilikuwa imejaa na magodoro, sufuria na vifaa mbalimbali ambavyo watu waliweza kuokoa kutoka katika nyumba zao. Mkazi mwingine Marie Noele Aziza anasema hivi sasa hawana mahala pa kuishi na vitu vyao viko barabarani.
Voilà, les effets sont dehors. Voilà, le monde sont dehors.
Athari ni dhahiri. Kila mtu yuko nje, hatuna mahala pa kuishi hivi sasa. Hatuna pesa, hata chakula hatuna, kila kitu kimekwenda. Kwa hivyo ni juu ya wakuu kuona jinsi watakavyotusaidia.
Donc, c'est à eux maintenant de voir comment on est.
Tangu mwisho wa Juni, zaidi ya watu 340,000 nchini Chad wameathirika na mafuriko kufuatana na ripoti ya Umoja wa Mataifa. Maafisa wa Chad wanasema katika maeneo ya Walia pekee karibu watu 60,000 wameathirika. Msimu wa mvua katika kanda ya Sahel kwa kawaida huanza mwezi Juni hadi Septemba na kawaida husababisha vifo kadhaa, lakini mwaka huu uharibifu umekuwa mkubwa na wataalamu wanasema mvua zimekuwa nyingi kuliko ilivyo kawaida. Katika nchi jirani ya Niger, taifa jingine masikini, watu 192 wamekufa na karibu robo ya milioni ya wakazi wameathirika na mafuriko na nyumba 30,000 zimeharibiwa kulingana na takwimu zilizotolewa Oktoba 6.
Waathiriwa wa vita vya muda mrefu Kivu Kaskazini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanataka serikali kuwasaidia kuishi maisha ya kawaida. Wanasema kwamba wamekuwa wakipoteza jamaa zao pamoja na mali kwa muda mrefu mikononi mwa waasi bila serikali kuwasaidia kwa namna yoyote. Austere Malivika anaripoti kamili.
Eneo hili lajulikana kama vile Ngadi ni eneo ambalo lipo kusini mwa mji wa Beni, Kivu Kaskazini, ambako kulifanyika mauaji ya kwanza ya kinyama Tarehe 15 mwaka wa 2014 na mili ya watu 33 ilikutwa imeuliwa kwa kukatwa na mapanga na hata shoka. Tangu muda huo hali bado ipo ya wasiwasi hadi sasa. Kambale Mayalibo Samuel siku hiyo alitekwa na watu wenye silaha na kwenda naye porini.
Kama niko hapa Ngadi leo le 16 nilitokaka hapa le 15 wakati yenye massacre ilikuwa hapa Ngadi. Mimi nakimbia, mimi naenda Beuma Nyama. Kufika Beuma Nyama kule nao vanalu vakafika, vakanibeba mie na bibi na watoto. Mungu akasaidia mie nikatoka na bibi, Mungu akasaidia akatoka. Me ti leo mtoto ko kupori, hatuye kwenye iko na ti leo. Na serikali haitufanyizie kitu tangu tunarudia tena Pangadi, famie njo natupokia.
Baadhi yao wakihama nyumba zao kutokana na ukosefu wa usalama ambao bado haujarudi, na wengine kuogopa kushambuliwa kwa mara nyingine, kama mama huyu ambaye alipoteza watu 4 katika familia yake na wengine bado waliotekwa wakiwa haijulikane wapi walipo tangu mwaka wa 2014 hadi sasa.
Niko hapa mie peke. Mwenye alikuwa niko nanisungulia alisha mkatakata. Bibi yake mama watoto na watoto yote ine yote kupori. Naye bana mkatakata. Ndio ine ndio niko naye. Sasa mimi nabakia kangine tunabaki ba himbili kanya kalianza huku kai kamkiana bana kama keke.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwaka wa 2012 lilianza msako wa waasi wa ADF kutokana na mauaji hayo. Hadi sasa bado kukiwa changamoto kubwa na vijiji vikiendelea kubaki bila makazi na wengi wakiwa na msongo wa mawazo na hata kuchanganyikiwa kimaisha.
Bon, ninaweza hatua yenye serikali inaweza kukamata iko kuangalia vinye ile mafamie zenye zilipoteza watu, kama wanaweza pata namna kani ya kuweza kubakadre kusudi kukwe mafikiri ya benye balikufa itoke ku ile majama. Ile njo ilikuwa kitu serikali angeweza kufuatilia.
Beni imeshuhudia machafuko kwa muda mrefu, kanisa Katolika likisema kwamba kwa sasa kuna watu zaidi ya 7,000 ambao wameshauliwa na wengine zaidi kutekwa na wanaonusurika wakiwa bila usaidizi, hasa watoto mayatima.
Tunalomba msaada ku serikali itupatie tu amani. Afadhali nikule sombe haina mafuta omwe na niko muamani. Ile njo kilio yetu ku serikali.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Teknolojia. Maonyesho ya kimataifa ya magari ambayo yamekuwa na umaarufu mkubwa kwa zaidi ya karne moja yamerejea wiki hii mjini Paris, Ufaransa, baada ya kusitishwa kwa miaka 4. Na kama anavyoripoti BMJ Muridhi kutoka meza ya sayansi na teknolojia, asilimia kubwa ya magari yanayoonyeshwa mwaka huu yana mifumo iliyoimarisha zaidi ya nishati ya umeme.
Wadau mbalimbali wa magari wamekusanyika wiki hii mjini Paris kwa maonyesho yaliokuwa na umaarufu mkubwa zaidi kabla ya janga la corona na ambayo kabla ya wiki hii yalifanyika mara ya mwisho mnamo mwaka 2018 mjini Paris na kuvutia zaidi ya watu milioni 1. Kuna magari ya kila aina na wataalamu wa kiuhandisi wanaonyesha maarifa yao kwa njia tofauti tofauti. Baadhi ya magari kwenye maonyesho haya hata hayajaingia kwenye soko bado na yataanza kuuzwa baadaye hapo mwaka 2025, kama hili aina ya SUV la NAMX lililobuniwa na kampuni ya Italia iitwayo Pininfarina, likiwa na nguvu ya horsepower 550, linaelezwa kuwa na kasi kubwa zaidi likitumia umeme. Litakapoingia sokoni litauzwa kuanzia dola 93,000 za Marekani. Lakini pamoja na kuonyesha magari yanayotumia teknolojia ya kisasa zaidi kimfumo, tofauti na mwaka wa 2018, maonyesho ya mwaka huu yanalipatia kipaumbele zaidi suala la nishati ya umeme, hususan kwa sababu yanafanyika wakati ambapo masuala mbalimbali yamesababisha kasi ya mjadala wa kimataifa kuongezeka kuhusu umuhimu wa kutafuta njia mbadala za nishati, hususan kutokana na gharama kubwa ya mafuta ya petroli na dizeli. Kauli mbiu ya mwaka huu ni mageuzi yako hapa, Ingawa kuna makampuni makubwa ya kutengeneza magari ambayo hayahudhurii maonyesho haya ya mwaka huu, nchi kama Vietnam ambayo inazalisha aina moja tu ya gari imejizatiti vilivyo kuonyesha umahiri wake na nafasi yake katika kuondokana na kuchangia gesi chafuzi katika mazingira kupitia magari. Jean Christophe Mercier ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya VinFast katika bara Ulaya.
Since this summer, we have focused entirely on EV production, becoming one of the first manufacturers in the world to stop making internal combustion cars.
Tangu majira ya joto tumezingatia kabisa utengenezaji wa magari yanayotumia umeme na kwa kuwa ya kwanza ulimwenguni kuacha kutengeneza magari yanayotumia mafuta. Tulisema tutazindua magari yetu katika masoko ya kimataifa na mwaka huu tumezindua Marekani, Canada, Ujerumani, Uholanzi na hapo Ufaransa.
We said we would launch in international markets.
Ladies and gentlemen, here is the Jeep Avenger 4xe concept.
Kampuni ya Jeep inaonyesha gari lake la kwanza linalotumia umeme peke yake katika maonyesho haya. Avenger Compact SUV mpya ni moja kati ya magari manne ya muundo wa Jeep yote ya umeme yatakayozinduliwa barani Ulaya ufikapo mwaka wa 2025.
That reinforces our legendary off-road capability and our unique Jeep DNA.
Christian Munia ni afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Jeep.
It offers our customers more capability with improved torque on demand, more fun with strong acceleration, and more freedom outdoors in almost absolute silence.
Inawapa wateja wetu uwezo zaidi na nguvu zaidi ya injini inapohitajika. Inawapa furaha zaidi wanapoongeza kasi yake na uhuru zaidi ikiwa imetulia kabisa.
Magari ya kifahari pia hayakuachwa nyuma. Hili ni gari muundo wa Rolls Royce ambalo kwa mara ya kwanza kabisa halitumii mafuta hata kidogo. Kampuni ya Rolls Royce inasema huu ni mwanzo wa sura mpya katika historia yake na kwamba kufikia mwaka wa 2030 magari yake yote yatakuwa yakitumia umeme. Ingawa janga la korona lilifanya makampuni mengi kufikiria mbinu mbadala za kufanya maonyesho bila kuwaleta pamoja watengenezaji na wateja, maonyesho ya mwaka huu yanatajwa na wachambuzi kama dhihirisho kwamba huenda hali ya kawaida ya maonyesho ikarejeshwa katika miaka michache ijayo. Unyo kwa unyo, inaonekana mustakabali wa usafiri utakuwa ni nishati ya umeme na kwamba katika miaka michache ijayo asilimia kubwa ya magari barabarani yatakuwa hayana uhusiano wowote na nishati ya mafuta. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Haya, BMJ siku moja aliniambia kwamba yanavyokuja utakuja kuambiwa kama simu inapoisha chaji unaambiwa haya nenda kanunue, ukifika unapata battery ya hiyo gari inashinda gharama ya gari lenyewe. Habari zinazotufikia hivi punde ni kwamba moto mkubwa uliowaka kwa saa kadhaa umeteketeza na kubomoa jengo la msikiti mkuu kaskazini mwa mji wa Jakarta nchini Indonesia hii leo. Kazi za ukarabati msikiti huo zilikuwa zinaendelea wakati moto ulipoanza. Kulingana na polisi, wanasema watu wanne wanazuiliwa ili kuhojiwa kuhusiana na moto huo. Mkuu wa polisi wa Jakarta kaskazini anasema watu wote walitolewa na hakuna mtu aliyeathirika na moto huo. Haya ni mwisho wa habari za leo ambazo zimesheheni makala mengi tu, habari chungu nzima zikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo wengi watakwambia wengine wanauawa ili wengine wapate dhahabu na wengine wapate hela, wengine wapate pesa, wengine wanaenda kaburini. Mmoja hapa amesema heri apate amani, heri ale ugali, heri akule dagaa momena usiokuwa na chumvi wala mafuta, lakini ana amani. Tunakamilisha Duniani Leo. Kesho panapo majaliwa. Naitwa Kenneth Bwire.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu, people power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa
Wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.